Ndugu mgeni rasmi, ni vema jamii itambue kuwa lengo la wiki ya maziwa ni kutoa elimu ya umuhimu wa kunywa maziwa kila siku kwa afya njema. Zifuatazo ni faida za kunywa maziwa: Husaidia katika ukuaji na utendaji kazi wa ubongo wa mwanadamu, kuimarisha kinga ya mwili, kuimarisha mifupa, kuimarisha na kulainisha ngozi, kuimarisha meno, kuondoa kiungulia, kuleta uchangamfu kwa kuondoa msongo wa mawazo, kupunguza maumivu wakati wa hedhi, kuongeza nguvu mwilini. Faida zote hizi hutokana na maziwa peke yake kuwa chakula, kwani hubeba makundi yote ya chakula. Umuhimu wa maziwa katika kukuza ufaulu. Ndugu mgeni rasmi, kama ilivyo katika kauli mbiu ya mwaka huu juu ya unywaji maziwa, faulu mitihani kwa kunywa glasi moja ya maziwa. Wanafunzi na watoto wote wanapaswa kunywa maziwa ili waweze kukua vizuri wakiwa na kinga imara dhidi ya maradhi. Watakuwa na akili kiasi cha kufanya vizuri katika mitihani yao.
Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo ukilinganisha na nchi nyingine barani Afrika. Kwa mujibu ya takwimu za taifa za sensa mifugo, taarifa ya sensa ya mifugo na uvuvi ya mwaka 2021, kuna takriban ng'ombe milioni 33.9, mbuzi milioni 24.5, kondoo milioni 8.5, nguruwe milioni 3.2, kuku milioni 87.7. Kati ya ng'ombe milioni 33.5, ndugu mgeni rasmi, ng'ombe wa maziwa ni milioni 1.2. Ng'ombe wanazalisha jumla ya lita bilioni 3.1, ambapo kati ya hizo lita bilioni 2.1 zinatokana na ng'ombe wa asili na lita bilioni 0.93 zinatokana na ng'ombe wa kisasa. Kwa hiyo takwimu hizo zinaonyesha tuna idadi ndogo ya maziwa yanayotokana na ng'ombe wa kisasa. Aidha, hadi kufikia tarehe 30 Aprili mwaka huu 21, Tanzania ilikuwa na jumla ya viwanda vya kusindika maziwa vikubwa, vidogo na vya kati 104. Kati ya hivyo viwanda 96 ndio vinafanya kazi. Kwa sasa Tanzania inasindika lita milioni 75.9 kwa mwaka. Viwanda vilivyopo vina uwezo uliosimikwa wa kusindika lita 865,600 kwa siku. Lakini kutokana na uhaba wa upatikanaji wa malighafi, viwanda hivi vinasindika kwa wastani wa asilimia 24 ya uwezo wake, ambao ni sawa na lita 206,849 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwango cha unywaji wa maziwa nchini kwa mtu kwa mwaka ni takriban lita 55. Kiwango hiki kipo chini ukilinganisha na kiasi kinachopendekezwa cha lita 200 kwa mtu kwa mujibu wa FAO. Hali hii inaonyesha kuwa mwamko wa unywaji maziwa ni mdogo nchini. Ndugu mgeni rasmi, ndio sababu leo tuko hapa kupanda mbegu kwa watoto wetu ya kunywa maziwa, ya kujenga utamaduni wa kunywa maziwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara kupitia Bodi ya Maziwa ya Tanzania inakusudia kuanzisha programu ya mashamba ya kibiashara ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, small scale dairy farms, pamoja na kuendelea kuhamasisha programu ya unywaji wa maziwa mashuleni, ambayo leo ni moja ya shughuli tunaifanya.
Mbeya ni wazalishaji wakubwa wa maziwa, miongoni mwa mikoa mikubwa inayozalisha maziwa nchini, basi na mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo wanazalisha maziwa. Ukiangalia mkoa wetu wa Mbeya tunazalisha maziwa takriban lita milioni 150 mpaka milioni 200. Lakini dhamira yetu mpaka kufika mwaka 2025, naamini mkoa wa Mbeya utazalisha maziwa mengi zaidi. Tutatoka lita milioni 150 mpaka kufikia lita milioni 250 na kuendelea. Ndugu wananchi, siku hii tunaiadhimisha leo, siku ya unywaji wa maziwa shuleni, si tu muhimu, lakini pia inatoa msukumo kuboresha afya zetu hususan za watoto shuleni kupitia unywaji wa maziwa. Lakini pia utafiti wa hali ya lishe hapa nchini Unaonyesha kwamba mwaka 2018 unaonyesha hali ya udumavu wa watoto wetu walioko chini ya miaka 5 ni asilimia 31.8. Kwa wastani katika mikoa 6 nchini hali ya udumavu ni zaidi ya asilimia 40. Mkoa wetu wa Mbeya una udumavu asilimia 33.8. Japo na mimi kwenye utafiti kwa kushirikiana na wenzangu hapa mkoani Mbeya, kwa unywaji huu wa maziwa tunaoendelea kunywa katika mkoa wetu wa Mbeya na tunapozidi kupata vitoweo kutoka ziwa Nyasa na maeneo mengine, inasadikika kwamba sasa Mbeya tuko asilimia 28. Tujipigie makofi mengi sana. Lakini tunasubiri utafiti ujao utakaokuja. Nadhani kwa trendi hii ya wizara kushirikiana na mkoa wa Mbeya na nchi kwa ujumla, tunaamini kwa mkoa wa Mbeya tunakwenda kabisa kutokomeza utapiamlo na udumavu. Sambamba na hilo, kiwango cha unywaji wa maziwa, amezungumza Mr. Kevin kwamba maziwa sasa hivi kwa shirika la chakula duniani FAO na shirika la afya WHO yanashauri kwa pamoja kwamba maziwa kwa mtu mmoja lazima awe amekunywa maziwa lita 200 kwa mwaka. Lakini sasa hivi watu wanakunywa maziwa lita 54.0. Maana yake ni nini? Bado tuko chini ya asilimia 50 kwenye unywaji wa maziwa nchini. Lakini pia ni waombe wafugaji wote wa mkoa wa Mbeya na hata wa Tanzania kwa ujumla, sasa kufuga kwa faida, kufuga ng'ombe ambao wanatoa maziwa mengi, na utafiti ufanyike tujue ng'ombe aina yupi anaweza kututolea lita 20 mpaka 30 kwa siku.